Wanafuata miili ya ndugu zao katika hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro Maweni wametishia kususia kuchukua miili hiyo baada ya kukuta baadhi imeharibika. Chanzo cha kuharibika kwa miili hiyo inadaiwa ni ubovu wa majokofu ya kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo. Mwandishi wetu Enos Masanja anaripoti.
Aibu ya maiti aijuaye Mosha, na aibu hii hakika imewasononesha watu waliokuwa wamehifadhi kwa muda ndugu zao katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali hiyo kongwe ya Mawenzi kuiandaa tayari kwa maziko.
Ya, anangoja mshahara huyu. Mshahara anapata kwa kazi gani? Kwa kazi hii ya kwetu.
Watu hao wanaandika tunapiga kuuliza.
Ndugu na waombolezaji hawa wakalazimika kubana pua kutokana na harufu kali ndani na nje ya jengo hilo la kuhifadhia maiti.
Sasa unaenda kuchukua maiti yako, unachukua kipande cha mguu, kipande cha mkono. Unakuta mtu kapasuka kagawanyika. Sasa wana mafriji ni mabovu, mnapokea maiti za nini?
Sisi na maiti tumeleta tangu Alhamisi hapa. Imefura tujita kama itafika kesho. Sasa kweli itakuwa tujatendea maiti.
Mfuko wa Marlboro eti. Nguo tumerudisha. Amefungwa na Marlboro kabisa. Basi. Kwani wasikate? Si wanakataa tu waseme jamani hatuna mahali kwa kuhifadhi mtu wenu. Tungepeleka hata kule KCMC.
Kwa kweli nimeingia huko ndani, hali niliyoiona huko ndani hali ni mbaya, yani watu wamevimba, wamejaa na wengine wamepasuka, wamekatika katika.
Uongozi wa hospitali umeduwazwa na hali hiyo na kuomba radhi.
Basi wakati mwingine miili ambayo ni membamba tumekuwa tukiweka miwili. Kwa hiyo ile core temperature tulikuwa tunategemea ili mwili uweze kuganda kidogo imepungua kwa sababu ya kuweka mwili zaidi ya mmoja. Kwa hiyo labda kutakuwa kumetokea matatizo ambayo wananchi watakuwa wamelalamikia, tunaomba radhi kwa hayo, lakini tumeweka mpaka matangazo pale kwamba hatutachukua miili zaidi ya capacity ya uwezo wa ile nini friji.
Ni hatua zipi sasa zinachukuliwa na uongozi wa idara ya afya mkoani Kilimanjaro kutokana na tatizo hilo?
Maintenance yake lazima ifuate taratibu za serikali ya kutengeneza vifaa vya serikali ambavyo ni delicate. Sio kila fundi ataweza kugusa ile mashine, tutaiharibu moja kwa moja. Kwa hivyo juhudi kama alivyosema mganga mkuu zipo za kununua mitambo mipya.
Baada ya mashauriano, hatimaye ndugu analazimika kubeba miili ya ndugu zao katika hali yoyote ile, ili mradi waizike.
Oza ameoza kabisa, afai. Inabidi tununue mfuko tumfunge, afai hata kuangalia, yani hapa akishafungwa hapa ni moja kwa moja.
Wengine wanatoka wadudu kabisa, na hii mifuko mnaona watu wamebeba kwa ajili ya kuwasokota ya ndugu zao.
Hiyo ndio hali halisi ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.